Bwana Yesu asifiwe. Usibebe kwenye moyo wako jambo lolote ambalo linatokana na Mungu. Usibebe kitu chochote ambacho hakitokani na Mungu ndani ya moyo wako. Unadhoofisha ile nguvu iliyoko ndani mwako. Na vile jinsi unavyodhoofisha ile nguvu iliyoko ndani mwako, ndivyo ambavyo mapepo na wachawi na mizimu ya kwenu inapata nafasi ya kushambulia kwa urahisi, kwa sababu inakuta wewe mwenyewe umefungua mlango. Unanielewa? Sasa kama hata uchungu tu anasema hata jua lisichwe, bado uchungu wako haujakutoka. Mtu amekukasirisha, mtu amekufanyia jambo baya, lakini jua lisichwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakaa wiki, wiki ya pili, wiki ya tatu, mwezi, mwaka ukiisha. Sasa huo moyo si utakuwa kichaka? Si utakuwa kichaka? Kwa hiyo atakuwa shetani anaingia na kutoka. Anaingia na kutoka. Anaingia na kutoka. Asha anakupa mawazo haya, anakupelekesha sasa anapotaka yeye, kwa sababu kuna mlango umefanyaje? Kuna mlango umeufungua. Mwambie jirani yako usifungulie shetani mlango. Usifungulie shetani mlango. Unajua kuna mambo mengine unatakiwa tu upuuzie. Ukishajua kabisa kwamba mimi kumbe ni mtu ambaye natakiwa kuwa na tabia ya kimungu. Na tabia ya kimungu ni upendo wa Mungu. Unanielewa? Maana huo upendo, mahali pengine anasema unastiri hata wingi wa dhambi. Unanielewa? Kwa hiyo kuna mambo mengine sio ya kuwabeba, sio ya kuyachukulia. Mambo mengine unasamehe na kusahau. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe Mungu amekusamehe na kusahau. Upendo unastiri wingi wa dhambi. Na hapo ndipo panaposumbua. Yule amenisema, yule amenyosha kidole. Huyu amefanya hivi, huyu amefanya hivi. Huyu amefanya hivi. Unashangaa sasa watu wanaanza kukamatana tai katika ulimwengu wa roho. Unajua unaweza kumkunja mwenzako tai katika ulimwengu wa roho. Unaelewa hiyo? Oho. Sasa ukashangaa umemkunja mwenzako tai katika ulimwengu wa roho. Unamvuta unataka kumpiga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya hasira uliyokuwa nayo kwa ajili ya mwenzako. Kwa sababu ile wazo unalomwazia tu katika ulimwengu wa roho ni roho kamili. Unanielewa? Na inafanya kazi katika ulimwengu wa roho vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ndio maana tunatakiwa kujifunza kutoka kwa Mungu, ili zile tabia za kibinadamu zifanyeje? Ziondoke. Ndio maana unaambiwa kila wakati kuwa muombaji. Usiombe tu unapokuja mahali hapa. Unapokuwa nyumbani kwako omba. Unapokuwa kazini kwako ukipata nafasi ya kuomba omba. Hata kama huombi kwa kupaza sauti, lakini moyo wako wewe unaomba, omba. Uko vitani omba. Mwambie jirani yako omba.